Kama Mheshimiwa Makonda anajua hayo mataifa yanayotumia watu, ayataje. Asituingize kwenye mgogoro wa kidiplomasia na mataifa mengine. Kuzungumza kijuujuu kwamba kuna mataifa watu wanatumika na mataifa mengine ni kuingiza nchi katika mgogoro wa kidiplomasia. Ni ukibaraka, na ni vizuri wa Tanzania wakawajua hao watu, hizo nchi zinazowatumia watu ni nchi gani, ili tuwajue na maadui zetu ni nani. Wakati wote wa nchi zote duniani zinapokuwa kwenye crisis, ni lazima mwajue maadui zenu duniani ni kina nani. Sasa pengine Makonda ana ushahidi, pengine labda mataifa ya Ulaya ndio yanatumia watu. Sasa ili Tanzania isijiingize na mataifa, isiwe na urafiki na mataifa ya Ulaya. Haya mambo ya kulopoka lopoka haya yanaweza kuingiza nchi katika matatizo makubwa sana na mgogoro mkubwa kweli kweli wa kidiplomasia. Rais amtake Makonda athibitishe, hizo ni tuhuma mzito sana kwa mataifa ya nje, na akishindwa amuondoe, amwajibishe. Sio mtu anakaa hapa anatukana wazee, anapiga kina Warioba, halafu sasa hivi anarukia mataifa magharibi na mataifa mengine duniani. Ameshapiga wazee, ameshatukana wazee, sasa anatukana na mataifa ya nje. Hizi ni tuhuma kubwa sana. Athibitishe. Ni nani huyo?